Yona akaomba siku tatu, lakini aliposema nitatoa sadaka, pale pale Mungu akamwambia, wewe nyangumi, wewe umemmeza, lakini amesema atatoa sadaka, ameweka agano na mimi kwa sadaka, mtapike haraka. Yona akatapikwa pwani, akatapikwa kwenda kuhubiri Ninawi alipokimbia mwanzo. Kumbe agano la sadaka sio la kawaida. Nifanye agano nao kwa dhabihu. Hiyo ni Zaburi ya 50 mstari wa 5 na 6. Nikusanyieni wacha Mungu wangu, nifanye agano nao kwa dhabihu. Kumbe kuna agano la sadaka tukilifanya katika mchana wa leo, mambo mengi yanakwenda kufunguka. Punga mkono mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo yanakwenda kufunguka tunapoenda kwenye kuweka agano. Hivyo tu, ile changamoto iliyokufunga iachie, weka agano. Unajua umepigwa kwenye vita nyingi, au nimepigwa kwenye vita nyingi, nilikuwa sijajua siri ya sadaka na maombi. Muda umeniishia, lakini ningekusomea kitabu kile cha Matendo sura ya 9 mstari wa 35. Tabitha alikufa kweli, Tabitha alikufa, lakini alikuja Petro wakati wa mama wamechukua zile nguo wanaleta, wanasema hizi ni sadaka za huyu mama Dorcas, alitoa akiwa hai. Petro akasema twende huko gorofani. Tabitha akafufuliwa. Kuna mambo yamekufa kwenye uchumi wako, kuna mambo yamekufa kwenye ndoa yako, kuna mambo yamekufa kwenye ajira yako, kuna mambo yamekufa katika maisha yako. Kumbe sadaka ina nguvu ya kuyaweka hai tena. Tabitha Dorcas akawa hai tena. Unajua kilichomweka hai ni nini? Wanawake walimwambia Petro, angalia hizi nguo alitushonea, alitupa sadaka zake, alitupa. Ningekuambia habari ya Yona kwa kitabu cha Yona sura ya... Unajua kuna vita ambayo unaweza ukasema hapa itakuwaje? Hapa nawezaje kushinda hili pambano? Lakini kumbe kwenye kutoa sadaka kuna nguvu ambayo sio ya kawaida. Walienda vitani mara ya kwanza, mzee Isaac, wakaenda, waliomba tu wakaenda. Kweli Biblia inatuambia walipigwa. Wakarudi tena wakaomba mara ya pili, wakasema twende. Mungu akamwambia nendeni, ila hamjajua siri nyingine, nendeni. Wakaenda mara ya pili wakapigwa. Wakarudi sasa wakasema hii mara ya tatu sasa, hebu tukae sasa. Wakatoa sadaka za kuteketezwa. Walipotoa sadaka za kuteketezwa, wakauliza kwa Bwana twende. Bwana tena hakusubiri. Bwana akawaambia nendeni, kwa sababu leo nitamtia Benjamini mikononi mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nitamtia mikononi mwenu. Yaani pale pale majibu. Enda kilele cha somo la leo. Siri ya ushindi, maombi na sadaka. Unaweza ukasema nimepita vita nyingi sana. Unapita kwenye vita ya magonjwa, unapita kwenye vita ya uchumi, unapita kwenye vita ya changamoto mbalimbali, hata vita ya mahusiano. Kuna mtu yuko hapa anasema, yani mimi kila mchumba ninayepata anateleza tu. Yani mimi mambo yangu hayaendi. Mimi mambo yangu hayaendi. Unapita kwenye vita ya mahusiano, unapita kwenye vita ya dhambi fulani, unakazana, unakazana ushinde dhambi. Hilo ni pambano, hiyo ni vita. Lakini kumbe siri ya ushindi tunaipata mchana wa leo. Na siri ya ushindi ni ipi? Sadaka na maombi. Punga mkono mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka, toa dhabihu wakifanya agano na mimi, na agano letu na Mungu ni dhabihu ya mioyo yetu. Tunatoa kwa mioyo ya kupenda. Daudi anaongea maneno mazito. Na Mungu mwenyewe anasema hapa, nikusanyieni wacha Mungu waaminifu wangu ambao wanajua wakijenga ngomeni pale watu wangu wataokolewa. Kama ungepata nafasi ya kumuuliza Mungu, yani umeenda ukamuuliza Mungu, Mungu leo siku yako imeendaje? Mungu angesema hivi, huenda angesema hivi, leo siku yangu ilienda vibaya pale ambapo niliona mtu mmoja amekufa bila kujua ukweli akafa. Siku yangu imeenda vibaya kwa sababu ile mtu angepaswa apelekewe injili aokolewe, lakini siku yangu imeenda vibaya maana amekufa katika dhambi. Haya, lakini Mungu, siku yako hakuna mahali umefurahi. Mungu angesema nimefurahi pale ambapo watu wameokolewa wakatoa maisha yao kwangu, Wewe niwaambie watu wa Kana, nguvu ya sadaka inafungua milango. Ili tufanye mikutano ya Injili ni sadaka. Ili tujenge shule hiyo Ngomeni Sekondari ni sadaka. Ili watu waokolewe ni sadaka. Wanaojua siri hii inafungua hata milango iliyofunga.